Ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo pale unatufuatilia ama kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Ni mwinjilisti Paschal Cassian tena. Leo unavyoona hivi niko kwenye maeneo tofauti kabisa na namna ambavyo umenizoea, lakini pia ukitazama nyuma huku utaona kuna wapendwa ambao wamevaa nguo ambazo zinawakilisha utukufu wa malaika, manake nguo nyeupe, manake ni usafi wa roho na mwili. Kiukweli kuna habari njema kwamba ni eneo ambalo Mungu ametupa neema ya kuleta ufunuo ili kutengeneza video, maanake ni maandalizi ya video ambayo ndo yametuleta huku kutukusanya huku. Changamoto za utumishi zinakuwa ni nyingi sana, lakini asilimia kubwa ya watu wanapoona ya kwamba video fulani imefanyika na inawabariki watu, mara nyingi huwa hawajui background yake huwaga ni changamoto gani. Kama unavyoona hapa, hawa ni wakina mama, na kama unavyojua kina mama hawahitaji zile suruba suruba, lakini ukitazama mazingira yaliyoko huko ni mlimani, lakini pia mazingira yake kuna manyasi, kuna vumbi, kuna miba, unaona. Lakini wakina mama hapa leo wamekubali kwa sababu wanajua kwamba hii ni kazi ya Mungu ambayo itatembea duniani kote. Watu wa Marekani watatazama, watu wa sehemu zote Afrika watatazama. Kwa hiyo nataka tu niseme kitu kimoja, ubarikiwe wewe ambaye unaendelea kutuombea. Na hapa mbele yangu ninao watu hawa wanaweza wakajiintroduce kila mmoja kwa dakika hata moja moja, wakakusalimia na wakawa na neno la kusema juu ya video inayokuja hii. Karibuni sana kina mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima wenu?
Salama.
Na mimi nimebarikiwa, mmependeza sana.
Amina.
Naamini hata wanaowatazama hapa wanatamani kuvaa kama ninyi yani.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Labda tuanze katika upande wa kulia pale. Mama yangu unaitwa nani? Naona umependeza kweli kweli kama siku ya parapanda itakapolia. Ndio.
Naitwa Esther Elias Minga.
Ndio, Esther Minga, wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Mbeya sana.
Mkazi wa Mbeya.
Yeah.
Lakini unasali kanisa gani?
GICC 88.
Okay.
Yeah.
Kwa mchungaji nani bwana?
Lauden Mwafongo.
Oho. Na labda unajua sio kitu kibaya. Kuna mwenzako labda ubavu wako yupo?
Yes.
Haleluya. Sasa hapo unayenitazama hapa, mimi nimeona nisije nikawa mchoyo, huenda hapa hapo ukapata na maono hapa, maana watu tayari hapa wamependeza kama unavyoona hapa. Yani hapa tayari unaanza kutathmini, kumbe tayari ameshawahiwa. Labda tuendelee kwa sababu unaweza ukakutana humo kuna mambo mazuri. Kwa hiyo huyu anapatikana Mbeya na ni mtu ambaye ameokoka, anampenda Yesu Kristo, ndio maana ameona neema ya pekee kujumuika katika kukutengenezea hii kazi. Ni jambo la kujitoa, sio jambo jepesi. Kuna vita kubwa sana katika utengenezaji wa hizi kazi. Mungu akubariki sana Minga.
Amen.
Mungu akubariki. Lakini upande wa pili pale namuona binti mmoja ambaye yeye nataka nikwambie anatabasamu muda wote. Huyu nadhani umemwonaona kwenye TV mara kadhaa. Nataka niseme labda Watanzania na dunia kiujumla, mtumishi wa Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mrs. Lusajo Mwakipesile.
Mwakipesile.
Amina.
Lusajo Mwakipesile. Yaani yeye ameshaweka black moja kwa moja kwamba huyu ni mke wa mtu. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo unavyoona hapo, unavyoona vinang'ala ujue vimegharimika. Wote waliokuwepo hapa wamekuja hapa bado wanasema wao wenyewe wameshablokiwa. Kwa hiyo usiendelee kujaribu kuanza kuomba maombi ya kuona maono. Mungu akubariki sana. Na wewe shemeji yangu sasa unapatikana wapi na unasali wapi? Labda mtu akitaka kupata msaada hapa.
Mimi napatikana Ilemi, Mbeya, mtaa wa Masewe. Na sali GCC 88 kwa mchungaji Lauden Mwafongo.
Mwafongo. Kwa okay. Ubarikiwe sana maana nikimwelezea Mwafongo bwana tutazua na mambo mengine huko. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na umependeza sana kwa kweli. Naona Mwakipesile yuko vizuri, anakuweka vizuri yani. Ubarikiwe sana. Lakini upande wa tatu hapa tunaambiwa kwamba zipo ngozi ambazo hazijachafuliwa. Dunia ya leo kwamba wakina Dada na wakina mama wengi wamekataa ngozi zao, lakini naona hapa kuna neema ya kipekee sana.
Amina.
Ni mama ambayo ukiangalia ngozi yake bado iko riri.
Yes.
Na wote hapo unapoona waliopita hapa, sidhani kwamba wamekopi ngozi, hapana.
Hatujakopi baba.
Yani ngozi zao ni riri ambazo zilishuka kutoka kwa Bwana kupitia tumbo la mama zao.
Amen.
Kwa kweli ni nani ambaye tunamtazama hapa?
Amina.
Karibu sana mama yangu, umependeza. Unaitwa nani?
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Jina langu naitwa Eva Ndone, lakini huyo Ndone ni mume.
Oho.
Haleluya.
Mapema amesha cancel.
Ninamshukuru Mungu.
Huyo Ndone ni mume. Amesha cancel. Karibu mama, huyo Ndone ni mume.
Huyo Ndone ni mume.
Wewe unasali wapi?
Mimi nasali kwa Askofu Laudeni Mwafongo JCC International Christian Center 88.
Wow. Aha. Na wewe ni nani kwenye kanisa? Nimesikia fununu hivi.
Baba, kwenye kanisa mimi. Mimi pale kwenye kanisa kwanza ni mwanakwaya.
Cha kwanza hicho.
Namshukuru Mungu sana.
Haleluya.
Naipenda huduma yangu.
Haleluya.
Amina.
Aha.
Naimba sauti ya pili.
Unaenda sauti ya pili.
Sauti ya pili.
Safi kabisa, sauti ngumu hiyo.
Si unaona inavyokwama kwama.
Hakika naiona hiyo.
Amina.
Wagi na chochea chochea raza za uimbaji.
Amen.
Ndio.
Vingine huduma zingine tuzifunike.
Tuzifunike. Haleluya. Ubarikiwe sana.
Amina. Amina.
Yeye huyo ni kiongozi pia wa kanisani, lakini amesema acha utukufu huo ubaki hapa, utukufu apewe Bwana. Ila amesema yeye ni mwimbaji pia. Haleluya. Na sauti yake inakwama kwamba, lakini akisimama pale inafunguka kupitia Roho Mtakatifu.
Kweli kwa kweli.
Haleluya. Ubarikiwe sana. Lakini upande wa nne hapa tunaona kuna mwanadada mmoja nywele zake kama za Myahudi fulani.
Wow.
Kama yani wana masalio fulani na natambua wale wa Adventista wa Sabato.
Yes.
Yani wao hawahitaji mchanganyiko kidogo. Kwa hiyo yeye amebaki kwenye lili ya kukaa kwenye ile shepu, na mimi nimefurahishwa nayo kabisa. Unaitwa nani dada yangu hapo?
Amina. Mi kwa jina naitwa Mariam Ruben Mambinga. Nimetokea Iremi.
Ndio.
Nasali katika kanisa la Assemblies TAG kwa mchungaji Pendaeli.
Ndio. TAG. Pendaeli.
Na Mungu awabariki.
Na mimi nimefurahi sana kukuona hapa, lakini sasa hapa wengine hao wote wamesha block. Vipi kwako? Tunaweza tukapata watu wa kuona maono huko?
Amna, kona maono hawapo, niko na mwenzangu.
Jamani, pole wewe ambaye unafikiri leo hapa hao wote kwamba labda unaweza ukatafuta kupiga simu kwangu, wote wameblokiwa. Pole sana. Kwa kweli Mungu akubariki.
Amina.
Umependeza. Na ninakuja kushangaa kwamba kumbe wale ambao wameokoka na wakaolewa na watu ambao wanamjua Mungu, kwa kweli hawana mchanganyo changanyo.
Amina.
Ungeweza kuligundua tu hili mapema kwamba hata mili yao, mapambo yao, namna muonekano wao, ungeanza kuona kama unachanganyikana mambo kidogo ya kidunia. Lakini hawa watu wako lili, ukiangalia ngozi lili, kila kitu kiko lili, yani wako vizuri. Kwa kweli Mungu akubariki sana.
Amen.
Lakini mwishoni hapa kwa wakina mama tunaenda kufunga sasa. Tunamuona mama yetu hapa, na yeye yuko hapa amependeza kabisa vizuri na anatabasamu vizuri. Na yeye ni natural vile vile. Labda tu atueleze ni nani mwenzetu. Unaitwa nani mama yangu?
Amina. Kwa majina yangu matatu naitwa Tabita Nikodemu Mwarusanya. Ni mkazi wa Ilemi mtaa Masewe.
Aha.
Mimi ni mshirika wa kanisa la Church of God in Christ.
Ndio.
Liko mahala pale Masewe.
Ndio.
Kwa mchungaji Ambokile Jela.
Mnene.
Karibuni sana.
Huyu yuko kwa mchungaji Mnene. Unakumbuka nilijaribu kuzungumza juzi kwenye clip zangu utaziona kwamba ukitaka kumpata mchungaji wake huyu usiulize jina. Hilo jina litakuchelewesha. Wewe uliza kwa mchungaji Mnene. Mungu akubariki sana kwa kweli, ubarikiwe na umependeza sana.
Amina, amina.
Lakini katika upande wa mwisho kabisa unapotazama hapa, na kumbuka kuna mtu mmoja ambaye umependa kumuona, umezoea kumuona nikimuintroduce, na nadhani ni mwanafunzi wangu sasa ambaye namtengeneza kwa ajili ya kuruka kwenda katika viwango vya utumishi zaidi. Nadhani tayari umeshaona mafuta yanaendelea. Amenifanya nicheke.
Yes.
Amenifanya nicheke. Ni wimbo mzuri unaofanya vizuri kabisa. Anaitwa Lusajo Mwakipesile. Ni mtu ambaye Mungu amempa mafuta kwa ajili ya utumishi wa Mungu.
Haleluya.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, labda uwasalimie wa Tanzania, kwa maana wewe nikisema ni kuintroduce Tena watu wameshakufahamu.
Yes.
Karibu sana, wasalimie kwa dakika moja hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza kuna nyimbo yetu tunaachiwa, ile nyimbo inaitwaje mtumishi?
Jina lako.
Unatuona hapa kina mama amependeza hapa, kuna nyimbo, kuna kitu kinakuja.
Amen.
Kinaitwa Wakina mama kwa pamoja tutasema
Jina lako. Jina lako.
Jina lake. Najua unanifahamu kwa majina, naitwa Mwakipesile. Lakini usisahau kusubscribe katika channel ya kwangu na mtumishi hapa.
Ndio.
Ukiingia hapo subscribe hapo, najua tu kabisa utapata vitu hapo.
Ndio.
Ndio vinakuja vinaingia na vingine unavipata tena.
Amen. Mungu akubariki sana mahala popote pale ulipo, huenda huko umekaa katika bara la Ulaya ama bara la Afrika ama mahala popote pale unatumia simu yako, TV yako, uko kwenye YouTube, Instagram, popote pale ambapo unatufuatilia. Nataka nikwambie kwamba endelea kututia moyo na kutuombea. Na hawa wote unapowaona hapa ni watumishi wa Mungu, wamebeba huduma. Kwa hiyo endelea kuwaombea. Natamani pia hata wewe unayetutazama, wewe mwanamke na wewe kijana, hebu tamani kuwa kama hao watu. Unaona hapa walipo, wakikuelezea wengine umri wao hapo utashangaa, lakini wanaonekana ni mabinti wadogo na hakuna ambaye anaonekana amechoka hapa. Kwa Kristo kuna furaha na amani. Na hata mimi mwenyewe labda naweza nikazungumza kwamba mimi hapa ninakaribia miaka 40 sasa hapa. Bado miezi kadhaa. Lakini ukitazama hapa bado ni kijana janki kabisa. Mungu akubariki, nikutakie neema. Tuko kwenye maandalizi ya nyimbo ambayo nadhani kwamba nitakuletea, inaitwa Jina Lako. Lengo la huu wimbo kuleta katika maeneo haya unafanana na mazingira ambayo tu ujumbe tunaozungumzia. Swali la huu wimbo, kwani nimesema jina lako, ni kwa maana hii kwamba siku ya hukumu Mungu atatukusanya pamoja kama tulivyokusanyika hapa kwa umoja. Manake dunia yote tutakusanywa sehemu moja. Katika siku hiyo vitabu viwili vitafunuliwa. Lakini kuna kitabu cha matendo mema na matendo mabaya. Sasa kipo kitabu ambacho kitabu kitaanza kusomwa. Jina lako litakaposomwa katika kitabu kile cha matendo mabaya, maana yake ni kwamba utaenda jehanamu. Jina lako likisomwa katika kitabu cha matendo mema, maana yake utaenda katika uzima wa milele. Sasa swali linajiuliza kwamba je, jina lako limeandikwa katika kitabu gani? Katika vitabu hivyo viwili. Je, limeandikwa katika kitabu kibaya cha matendo mabaya ama matendo mema? Lakini wito wangu katika klipu hii, tamani jina lako liandikwe katika kitabu cha matendo mema. Nafasi unayo. Sisi tumezamilia majina yetu yaandikwe katika kitabu cha matendo mema. Hebu tumchapie Yesu makofi.